Februari mwaka huu 2023, Simba Sport Club walifanya uchaguzi kuchagua viongozi ambao watawaongoza kwa misimu kadhaa, yani kuanzia 2023 mpaka 2025, na viongozi hao alishinda aliyekuwa mwenyekiti wa hapo awali, namzungumzia Murtaza Mangungu, ambaye pia aliibuka mshindi kwenye uchaguzi huo na kupewa fursa kwa mara ya pili tena kuwaongoza Simba Sport Club. Sasa wakati anatafuta ridhaa ya kuchaguliwa na wanachama wa Simba Sport Club, alitoa ahadi mbalimbali ikiwemo kuboresha Simba Sport Club katika maeneo yote kuanzia uwekezaji, kutafuta wadhamini na kuboresha maeneo ya miundombinu kama vile viwanja vya kufanyia mazoezi. Lakini pia aliahidi kwamba atahakikisha kwamba Simba Sport Club wanawafunga watani zao Yanga msimu huu, kwa sababu walikuwa na muda mrefu kidogo walikuwa hawajapata ushindi dhidi ya Yanga. Sasa siku ya leo Murtaza Mangungu amejitokeza na kusema kuwa wanasimba hawamdai kwa sababu aliwaahidi kwamba atawafunga Yanga na wamefanya hivyo. Ilikuwa ni Aprili 16, walishinda goli 2-0. Kwa hiyo kwenye swala hilo wanasimba hawamdai. Sasa baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wametoka juu na kulalamika kusema kuwa anachokifanya si sahihi, kwa sababu lengo lao si kumfunga Yanga tu, wao wanahitaji mpaka ubingwa. Sasa inakuwaje kama wakimfunga Yanga wanasherekea kiasi hichi? Na maana watakuwa wanamfunga tu Yanga na wachukui ubingwa, kwa sababu wakiangalia mwenzao sasa hivi anafanya vizuri kwenye ramani ya Afrika, anafanya vizuri pia hapa Tanzania, kashachukua ligi na tayari yupo kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam, na huenda pengine kama atamfunga Singida Big Stars atatinga hatua ya fainali na kukutana na Azam FC. Kwa hiyo mashabiki wanahoji inakuwaje kama kiongozi wa juu kama yeye anatokea na kusema kwamba hawamdai, wakati anaona kabisa hawajachukua kombe lolote msimu huu, yale makombe ambayo walijiwekea malengo kwamba ligi kuu, nusu fainali klabu bingwa barani Afrika, kombe la Azam pamoja na ngao ya jamii, wameshapokonya, wameshadondosha. Kwa hiyo kusema kwamba hawamdai ni kama vile anawakosea mashabiki. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba anachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kukaa kimya na kuhakikisha kwamba wanafanya usajili mzuri kuelekea msimu unaokuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarejesha ile heshima ambayo wanaiona kwao imepotea, kwa sababu watani zao Yanga ni kama vile wanawatambia na imekuwa ni shida kwao. Wewe una maoni gani kuhusiana na kauli ya Murtaza? Je, unadhani kweli Simba Sport Club hawamdai kwa sasa? Dondosha komenti yako alafu mimi nitapita nayo.